ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب. قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون. قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون. لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم.
Kuna ile clip ya yule bwana yosema ni katika majina ya Allah. Kuna mtu anayo hapo karibu.
Tumengoja kwenye dhikri, tumemtaja Mungu, tumemtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka tukasema tumetoa hali huwa Mimi nitakueleza ni ismu min asma'illah, si kukohoa.
Umeelewa? Sema ni jina katika majina ya Allah. Kusema hii ni jina la Allah. Kwa si kukohoa huko. Asema hivyo, hii si kukohoa. Wajua, kabla sijazungumza kitu mwanzo hapa, anayekosewa adabu nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anayekosewa heshima ni Allah. Kwa hiyo kwa wale wapenzi wa mashehe wao wa akhurafi wanichukia, najua mimi na mimi nawachukia kikweli, sababu wafanya mchezo na Allah. Sasa huwa wasema wale ayo watutukania wazee wetu, na nyinyi mwatukania Mola wetu. Kwa kama vile nyinyi mwamtukana Allah kwa kuzungumza maneno ya kejeli kama haya na maneno ya kijinga kama haya, msitarajie mtanyamaziwa. Kwa wewe unayemtetea wasimama dhidi ya nani? Allah, ambaye wakosewa heshima sahihi. Sikiliza. Msikia asemaje mzee huyo?
Ismun min asma'illah, ni katika miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu.
Kwa akili gani na dini gani itakuwa jina la Allah? Si bid'a tu, huku kumkosea heshima Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini bado kuna kali aje. Atataja hadithi kabla sijaingia, atataja hadithi. Ile hadithi atakayoitaja nawaambieni kabisa ni maudhu, ni maudhu, lakini pia nitaieleza hadithi maudhu, ataieleza
Wa fi hadithi alladhi fi Jami' as-Saghir ya Imam Suyuti, hadithun hasan li ghairihi, asema ile aninul maridh ismullah.
hii hadithi alitaja ni maudhu mwanzo, alafu asema ile hadithi maudhu, tuseme fabricated, ya kirongo, yani imetungwa, yasema aninul marid, yule mgonjwa akiwa yatoa sauti ile ya maumivu kuwa ni ismullah. Mfano tuchukulie ni kweli nyi wagonjwa, sijui unifahamu, tuchukulie ni kweli hiyo hadithi inasema hivi, yule mgonjwa akipiga ile sauti ya kuwa yuaumwa ni jina la Allah. Sasa nyi wagonjwa hatamfanyie hivyo? Sasa sikia hii sasa, nafikiri hapa ndo nitamalizia. Haya,
Allah, ismullah.
sasa hii nasema salama. Alafu ndugu zetu mloko huko Dar es Salaam karibu naye mko salama? Basi tu sina taaliq, nauliza tu salama huko? Kama kweli kila mmoja achukue clip aiwashe mbele ya watoto wake, mwanaelewa? Achukue hii clip akiwa na mke wake na watoto wake aiwashe kwenye pati hii tu anaosema hivi. Mimi siwezi kuyarejelea maneno haya, si maneno mazuri. Kwa akili gani na dini gani jina la Allah? Tuambieni, sisi tunajua kila jina la Allah limbeba sifa. Hii mbeba sifa gani? Subhanallah. Ila hadha alhad wasalu fi alistihza billah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe ukiwa unkasirika umpasuka, shekhe letu lintukanwa sijui nini, watakaambiwe nini huyu? Tumwambie nini huyu? Ikiwa mtu afanye istihza namna hii na jina la Allah subhanahu wa ta'ala, kwa dalili gani wazungumza hivi? Sisi tunajua majina ya Allah ni tauqifi, hatuwezi kujua jina lolote la Allah isipokuwa Allah akituambia ama mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Ameyatoa wapi haya?
Hebu wazuieni watu wengine kuzungumza. Maneno gani wazungumza Sheikh? Maneno yani huwezi. Mimi nakwambia hii clip hivi ilivyo hapa, pahali palipofikia hapa pa mwisho hapa, washa mbele ya mke wako na watoto wako, kama kweli, kama upunguzi sauti, ndio unauliza salama. Na nyinyi mnaokaa karibu naye mko salama? Tuwauliza tu salamu alaikum.